Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tupungiane hewani. Wangapi wana amani? Amen. Leo praise imetufikisha mahali ambapo tulitaka tufike. Haleluya. Mungu aendelee kuwatumia praise hivyo hivyo. Haleluya. Basi ibada ya leo tunafurahi maana mchungaji amerudi. Tumemisi Jumapili kadhaa iliyopita. Amekaa Jumapili ngapi? Angekaa ya pili na ya tatu angekuwa mgeni. Haleluya. Kwa vile amekaa moja, yeye sio mgeni. Basi kama kuna wageni wametembelea siku ya leo ama wale waliokaa Jumapili mbili tatu watusalimie. Karibuni, tunawapenda sana sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Herman, mimi ni mshirika kanisa la Kule Methodist International. Leo nimependelea niwatembelee tuabudu pamoja.
Amen. Amen. Karibu sana mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Febi Abel, nawapendeni sana.
Amen.
Nasali kanisa la Pentekosti. Leo nimekuja hapa, tutakuwa wote kwa kipindi chote ambacho niko hapa.
Amen.
Asanteni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulina Mwiga. Nimekuja hapa.
Amen. Karibu. Karibuni sana wageni wetu. Baada ya ibada pia tunaweza tukaonana na mchungaji mahali hapa kwa ufahamu na kufahamiana zaidi. Haleluya. Kuna wenye shuhuda au leo hatuna shuhuda? Kuna mwenye shuhuda leo? Kuna anayesema na matendo makuu nimetendewa niyashuhudie? Basi karibu tusikie shuhuda zako, tumwaibishe shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshuhudia Yesu kwa jinsi alivyonitendea kwa ndugu yangu. Natoa ushuhuda huu wa ndugu yangu. Yupo Morogoro lakini ni binti tu wa miaka 18 anaitwa Miriam. Alikuja nyumbani kwetu kipindi hicho mimi nipo Morogoro. Alikuja nyumbani kwetu pale ana matatizo, ni chizi kabisa, anaongea ongea peke yake, lakini kukimbia kimbia ovyo akimbie. Anaongea peke yake mpaka mdomo unaota maganda. Yule binti udugu wake, yani tupo hivi, yani kikabila sisi ni Wachaga, kwa hiyo ni mwenyewe ni Mchaga. Alikuwa na dada yake anaishi kabla hajaja kwetu. Alipokuwa na dada yake anaishi kule, alikuwa hapo hapo Morogoro, lakini sehemu tofauti kabla hajaja kwetu. Jirani nao anatuambia sasa nyie mnamuombea huyo mtu, mtu mwenyewe afunguliwi. Yaani mama Samuel hapo kashindwa, bora tu amrudishe kwa, yaani majirani walikuwa wanatukatia matamaa hivi yani. Tulipo nanili nilipotoka Morogoro kuja huku Dar, mama akaniambia, "Manka mwanangu, endelea na maombi, atamfungua tu." Kweli nikaingia kwenye maombi ya wiki moja, nikawa nalia na Mungu wangu, Mungu mfungue Miriam, mfungue Miriam. Naamka saa 7 za usiku namuombea Miriam, nalia namuomba Miriam afunguliwe, maana ni kama ndugu yangu. Kweli bwana, jana mama akanipigia simu, nikamwambia vipi hali yake? Akasema yani sasa hivi mama hawezi amini, hadi dukani namtuma, dukani anaenda na kuongea, anaongea vizuri. Wakati alikuja pale chizi haeleweki kabisa. Alikuwa anaongea peke yake, alikuwa anaongea peke yake mwanzo mwisho, ukimnyamazisha yani ndo kwanza umemvuruga, mnaweza mkagombana, anaweza akachukua kisu akakuchoma, maana alikuwa zimeruka kabisa. Sasa hivi yule binti ninaposema hapo Morogoro ni mzima, mpaka majirani wanashangaa, kweli huyu Mungu wa Mama Samuel alikuwepo naye sio wa kumchezea. Nashukuru Mungu, yule mtoto Mungu kamponya kupitia maombi yetu. Tunatakiwa tuwe na imani, maana Mungu wetu hachelewi wala hawai. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ilikuwa ni wiki hii, ilikuwa siku ya Alhamisi. Nililala usiku.
Lakini kutoka Jumapili nilipotoka hapa nilishikwa na homa kali sana. Lakini ile homa ilikuwa inaniuma, sielewi kama ni homa ya namna gani. Yaani ninapiga kwenye mifupa, yaani nijibadilisha badilisha, yaani unaweza kuona kama unaumwa sana, unaweza kuona mzima, yaani kama sieleweki eleweki. Lakini namshukuru Mungu, nikaendelea kusimama na kumuomba Mungu, nikamuomba Mungu, na maombi yangu mara nyingi huwa yanakuwa ya usiku kuanzia saa 7 saa 8, maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipofika siku ya Alhamisi nilikuwa nimeshapata unafuu kidogo. Wakati nimelala usiku nikawa naota ndoto. Pale nilipounganisha nani waya wa umeme na kinyamuzi kwenye socket kubwa, nikawa naota ndoto pamepata shoti, kawa moshi mkali sana. Nikashtuka kuangalia saa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ni nini hiki? Nikaendelea kumshukuru Mungu na kuomba na kuikataa ile hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikalala tena. Nilipolala muda kidogo, niko kwenye usingizi kidogo tu, nikaota soketi nyingine tena imeshikwa na shoti, moshi umevuma ndani ya nyumba, moshi mweusi, yaani mpaka niko usingizini nikawa nimepaliwa, na kuja kushtuka na kohoa, yaani nashtuka na hisi kama chumba kizima kimejaa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa pale kitandani nikiwa nimetulia kwa muda mrefu, naona moshi. Moshi umetoka wapi? Hivi na maana hivi vitu ni kweli, kwenye ndoto ni kweli? Basi nikaingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kwenye toba, nikaingia kwenye maombi, nikaanza kuikataa ile hali, nikaanza kupambana. Najua, nikasema shetani, najua wewe umekuja mzima mzima, lakini hutaweza. Kwa maana hii ni mara ya pili sasa. Hutaweza na umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kupambana na ile hali ya kupaliwa na moshi nisiyoujua. Baadaye nikakuta kile chumba kimekuwa sasa cheupe, maana kilikuwa kimejaa giza, yaani moshi mweusi. Lakini naamka naangalia soketi naona ni nzima, naangalia waya kila sehemu naona ni mzima, hamna moshi wowote. Nikajua kabisa hapa napambana na nani? Na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana, ameweza kunishindia na homa iliishia hapo, sikunywa kidonge wala panado, nikawa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mungu ni mwaminifu na ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu sana. Wakati tuko kwenye maombi mahali hapa, Roho Mtakatifu alikuwa ananionya mimi kama mimi kuwa bado sijafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijaifanya kazi yake, nimekuwa mzembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata huko nilikotoka nilikuwa nikifanya kazi ya Mungu, Mungu alikuwa ananielekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini kwa hatua ya kwanza kabisa nikiwa katika kanisa hili la Jerusalem, ninamshukuru Mungu sana, ameweza kusema na mimi hapo nilipokuwepo. Kama mliona ninaongea na Mungu, ameniambia kwamba ananionya nafanya kazi kwa uzembe, sijafanya kazi yake hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nawasihi wenzangu, kila mmoja aweze kujichunguza anafanya vipi kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Ilikuwa siku ya Jumanne, niliamka usiku kuanzia saa 10. Napandisha zangu hapo machinjioni. Nimefika pale juu machinjioni nikakutana na vijana kama 10 hivi. Mimi nimebeba kiroba na pochi yangu nikawa nimeweka huko mbele. Nikasema Mungu, naomba unisaidie. Japo nipite tu hapa. Maana watu hao wengine wameshika visu, wengine wameshika mapanga. Nikasema Mungu, naomba unisaidie kwa kweli, siwezi peke yangu. Ila wewe ndio unaweza kila kitu. Kwa kweli nilipita, nilishangaa mtu alikotokea, sikuelewa ametokea wapi. Wewe twende, twende, wala usiogope, twende. Sasa wale vijana wakasema sisi hapa ni halali yetu, tukimpata tu mtu tutampiga mapanga, tunamkata kata, tuelewi sisi hapa tumeshavuruga, wasituchanganya hapa. Nikamshukuru yule baba niliokuwa naye, tukawa tumeenda naye sambamba.
Yeye akawa ameenda zake hivi na mimi nikaenda zangu huku. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo alilonitendea.
Amen. Karibu mama, kisha atamalizia AJ Pass.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Ninawapenda sana. Na Baba wa mbingu na nchi anawapenda.
Amen. Amen.
Yaani ninachotaka kuongea, nimejaribu kukaa pale, yaani naona nasukuma. Nitaka ninyamaze kabisa nisitoe ushuhuda. Naomba wapendwa, itumieni madhabahu hii. Amen.
Amen.
Itumieni madhabahu hii. Hii madhabahu ina majibu. Haleluya.
Amen.
Hii madhabahu ina majibu. Haleluya.
Amen.
Yaani nashindwa hata kusema nisemaje. Mimi nina wiki kama tatu mbili nimemuona Mungu kwa kweli. Ninamuona Mungu na naendelea kumuona Mungu. Na nimemwambia Mungu, naomba unibadilishe kupitia madhabahu hii. Haleluya.
Amen.
Itumieni madhabahu hii. Naomba muiheshimu madhabahu hii. Haleluya.
Amen.
Tazameni madhabahu hii wapendwa. Madhabahu hii na kila kitu. Hazina ziko mahali hapa. Amen. Oh, haleluya.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Karibu AJ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Mimi kwa wasionifahamu naitwa John Fabian Mfoi. Jina langu lililobarikiwa kupitia madhabahu hii hapa ni AJ Plus au Yohana. Namshukuru sana Mungu kwa madhabahu hii ya Jerusalem Church, madhabahu ambayo imekuwa ikinishika mkono kuanzia mwanzo hadi sasa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Zilikuwa ni siku ambazo nimemuona Mungu kwa viwango vya juu sana. Nisiwe muongo, ndugu yangu uliyekaa huko, adui asikuombee njaa. Njaa ni mbaya. Kuna watu mimi nilikuwa nawachukia bila kujua hata kwa nini nawachukia. Ni njaa. Kweli bana, nilifunga siku tatu kavu. Nilifunga kweli, nika ya kwanza, ya pili, siku ya pili nikasema hata kidogo nilegeze japo tunaambiwa tupate, tunaambiwa tunapata uji, mimi nikasema yes. Tunaambiwa tunapata uji, mimi nikasema nataka nile neutral mwanzo mpaka mwisho. Siku ya pili namshukuru Mungu. Siku ya pili namshukuru Mungu kwa alichonifanyia, maana nilisema sitaki kugusa chochote tena. Lakini wakati imefika jioni nilimuona Mungu, maana nilipata nguvu ambapo sijui ilipatikania wapi. Kiukweli mchana kutwa nilikuwa nimechoka na nilikuwa nikimwomba Mungu mahitaji yangu makadhaa yatimie. Na nimemuona Mungu kwa sababu wakati naendelea kumwomba Mungu, Mungu naye alikuwa anafanya kazi kwa wakati wake yeye. Namshukuru sana Mungu kuanzia kwenye familia mpaka hapa nilipo, ndugu zangu wengine huko walipo, Mungu anawagusa vizuri kabisa kwa sababu ya yale maombi ambayo nilikuwa nikiwaombea. Kuna ambaye yupo sasa hivi anatakiwa afanyie operation, nimeambiwa ameletwa, yuko hapo hospitali ya Muhimbili ya huku Muhimbili mpya. Hiyo hiyo. Mloganzila. Nimeambiwa anatakiwa afanyie operation. Kweli kwenye ulimwengu wa kawaida nilikuwa nimesahaulika kabisa, lakini kwa sababu nina Mungu akanikumbuka kwenye maombi. Tunaomba mpigie fulani kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu ya imani ya wale ambao walikuwa hawana imani, wameamini kwamba kuna Mungu na Mungu ambaye ninamuomba ni Mungu wa kweli na ni Mungu ambaye atawasaidia. Kwa hiyo nikawa nimemnyanyua Mungu tu kwanza kwa ukumbukwa na wale kuhusiana na watu hawa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu ya imani inazidi kupanda. Namshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu anayonitendea. Naamini ya kwamba Mungu atazidi kutenda, atazidi kuonekana. Kwa yoyote anayemwamini Mungu lazima atamuona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asante kwa shuhuda, shuhuda zenye nguvu na ujumbe tulioupata, ujumbe mzito wa kuheshimu madhabahu. Kwa ujumbe huu, unajua tukiruhusu mabadiliko ya rohoni, tumpatie mama nafasi ya mwisho ya ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Safi kweli, namuona Mungu. Biashara yangu inaenda vizuri, nakaribia namaliza. Nimetengeneza sabuni na dawa ya madoa ya kufulia nguo nyeupe. Jamani, hiyo dawa na ingine nataka nitengeneze vitu vingi tu ambavyo vinavyohusika mambo ya chooni na mambo mengine. Kweli namshukuru Mungu. Yaani madhabahu hii ninavyofanya usafi kweli, kitu kinachoniambia niendelee kufanya usafi. Na alafu na kitu kingine kama mama alivyosema, jamani, madhabahu hii tuiheshimu. Hii madhabahu sio uchukue kitu uje ukae hapo ule. Hii madhabahu kama unaiona ni kama sio madhabahu ya Yerusalemu hapa. Hebu jamani tuzingatie hii madhabahu, tuiogope. Kwa sababu gani? Huwezi kuchukua kitu uje ulie hapo utupe hapo. Na maana hii madhabahu unaona kama sio, wakati hii ina maana kweli. Jamani, tuzingatie kwa hilo.
Amen. Amen. Haleluya. Hivyo nilikuwa nasema kwamba kila unayemuona mahali hapa aliyebadilishwa na madhabahu haya ni matokeo ya alichokipokea ndani ya roho yake. Ukiona mtu amebadilika kwa nje, hakubadilika siku hiyo hiyo. Kuna process imeanzia rohoni. Haleluya. Kwa hiyo ruhusu neno la Mungu liingie rohoni mwako na mabadiliko tutaiona baadaye mwilini. Haleluya. Wengi tunashuhuda hapa, hata wengine wasiposhuhudia, sisi tunajua kuna namna Mungu anafanya kwenye maisha ya watu mahali hapa. Haleluya. Basi tangazo la lingine, mama mchungaji yupo msibani, alifiwa na baba yake mdogo, wamezika jana. Hivyo tunatazamia Jumapili ijayo tutakuwa naye ibadani. Haleluya. Tuzidi kuwaombea, Mungu azidi kumpa faraja na kumsafirisha mahali hapa salama. Pia Jumapili ijayo ni siku ya Ima na Jeni, ni siku watavishana pete. Hayawi hayawi sasa yanaenda kuwa wataenda kuvishana pete ya engagement na taratibu zingine zitaenda kuanzia hapo. Haleluya. Hawa ni vijana wangu na waamini wote nipo nao, kwa hiyo naamini safari yao wataifikia salama. Basi mchungaji ataiweka vizuri baadaye na matangazo mengine ambayo sijarekodi. Pia tutakuwa na sadaka yetu ya fungu la 10, tutakuwa na sadaka ya hiari, tutakuwa na sadaka ya Injili. Haleluya. Jumapili iliyopita tuliahidi nini? Wanakumbuka wamama? Je, amesahau kuwakumbusha. Lakini wababa tuko wachache. Tutashinda. Tuliahidi kushinda Jumapili mchungaji. Tutashinda maana mchungaji hayupo, si ndio? Au tutashinda maana tumejipanga kushinda? Tutashinda maana tumejipanga kushinda. Wamama wasije wakasema mchungaji leo hayupo ndio maana. Basi pia mnakumbushwa pillars kama ambavyo tumekutana Jumapili iliyopita. Pillars mnakumbushwa kuendelea kukumbuka mfuko huo, maana mfuko huo unategemewa kama muhimili wa kanisa mahali hapa. Tuna maono mengi ya kuwafikia watu wengi wanaoteswa na shetani jamani. Haleluya. Wangapi wanataka kuwafikia watu wengi pamoja na mchungaji? Tumefika Mbeya, lakini tutafika mpaka kijijini kwenu. Tutapita kumuuliza kila mmoja kijijini kwako ni wapi, ili tuende tukahubiri injili huko. Haleluya. Ili hata watu wa kwenu wakaokolewe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane namna hii. Mna amani asubuhi ya leo? Mwambie jirani yako una furaha. Mwambie tunaingia kwenye kipindi cha matoleo na Mungu wetu tunayemwabudu anapendezwa na moyo Mwambie jirani yako tunaenda kutoa kwa furaha, sio kwa manunguniko. Na siri ya mafanikio ni kutoa. Mkono unaotoa ndio unaofanyaje? Amen.
Mungu ya kuonyesha amekulinda, amekutunza, amekuhifadhi, unampenda, ni baba yako, ni Mungu wako, ni amekupa na wewe ukaamua kushirikisha. Yule mtoto ambaye akiletewa pipi au mandazi anamega kidogo, anamwambia dadi, mama, na wewe ule. Haleluya. Kwa hiyo hiyo sadaka yako ni ya kumwonyesha Mungu ndiye amekupa, na wewe unamega kidogo, namwambia dadi, na wewe ule. Unaonaje yule mtoto ukienda tena sokoni? Si lazima utamletea, eh? Na ndivyo Mungu alivyo. Megee, mwambie baba, nakuletea hii umenipa, lakini nakumegea kidogo katika vingi ulivyonipa. Meza baba. Nakwambia utakapoenda tena unarudi imejaa kwenye kikapu chako. Inua juu hiyo mandazi yako, hiyo lawalawa yako, hiyo baraka yako, hiyo sadaka yako ya thamani kabisa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ni wewe umenibariki na mimi ninakubariki na kuonyesha kwamba ninakupenda, maana umenipenda kwanza ukamtoa Yesu kwa ajili yangu, na umesema kwa neno lako, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba kwa jinsi hii tunalifahamu pendo, kwa kuwa ameutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Baba, natoa sadaka yangu, najua ni damu yangu, najua ni uhai wangu, najua ni jasho langu, lakini umesema kwa neno lako nitoe kwa ajili ya hao ndugu, na mimi natoa kwa kuungana na damu yako, kuungana na uhai wako, kuungana na sadaka yako, maana Mungu umemtoa Yesu, nami natoa matoleo yangu na kubariki Mungu wangu na kuinua Mungu wangu, katika jina la Yesu nimeomba. Yesu wala jibaya baba lai nyangedare Yesu wala jibaya baba lai nyangedare Yara mangabi Yesu Yesu lai baba lai Yesu lai baba lai Yesu lai baba lai Yesu lai. Jamani, huyu anayesimama mkono wangu wa kushoto amesimama vizuri, anaitwa Ima, na huyu mkono wangu wa kulia anaitwa Jen. Haleluya. Sitaki waongee maana walishaongea mbele ya ile kanisa, na Jumapili ijayo wataongea neno moja moja tu. Haleluya. Leo nakuomba tu nyoshe mkono wako uwabariki. Nyosha bila wivu, na Mungu akunyoshe na wewe siku moja. Nasema na wewe mrembo wako yuko njiani anakuja kwako kwa jina la Yesu. Huyo mwanaume uliyemtaka anakuja kwako kwa jina la Yesu. Tufunike macho tuombe kwa ajili ya hatua ya watoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu namuinua Ima mbele za uso wako. Kama ulivyomsimamisha Adam mbele ya Hawa, ndivyo ulivyomsimamisha mwanaume huyu mbele ya John. Nami nawabariki kwa jina la Yesu. Hatua hii walioifikia ni hatua ya baraka, wasaidie wakamalize vizuri. Jumapili ijayo waje wameng'aa kwa jina la Yesu. Na waepusha mikosi, na waepusha balaa, na waepusha bahati mbaya, na waepusha kisirani, na waepusha ajali kwa jina la Yesu. Ninawabariki. Neema ya ndoa ianze kuwajia kama vile wingu lililotunga kwa ajili ya mvua, watunge katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya mvua ya baraka ya ndoa katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki watoto wako na kuwaweka mikononi mwako. Neema yako isafiri pamoja nao. Najua ya kwamba maadui ni wengi, lakini sasa Nawaunganisha katika ulimwengu wa roho ili adui asiingie katikati yao mpaka watakapotimiza agano hili. Maana ni amri yako ya kwamba kila mwanaume na kila mwanamke atimize agano hili. Nimewaweka mikononi mwako na kuwafunika kwa damu ya thamani katika jina la Kristo Yesu nimeomba. Kanisa lote tuseme amen. Pe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Mwambie jirani yako Jumapili ijayo usikose. Mlete na jirani yako. Kijamii kazi tunayoifanya iwekwe na mbingu pia inase kazi tunazozifanya duniani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa majeshi ametenda miujiza, lakini nataka niwaombe kitu kimoja. Yule mtumishi ambaye tulikuwa tunatumika naye pale kwenye ile madhabahu, nimeona kuna utukufu fulani wa Mungu wa upako huko juu yake. Tulipokuwa tunatumika, Roho wa Mungu akawa ananishuhudia ni mtu wa Mungu, na pia ana huduma tu kama hii ya kwetu, na Mungu amembariki. Yeye ndio alikuwa ametoa hivyo vyombo na usafiri. Haleluya. Sasa wakati tunamaliza mazungumzo kuagana niende, maana huko ndio nilipata ujumbe wa msiba. Kwa hiyo sikuweza tena kufanya chochote kwao nilioaga, lakini kasikia rohoni aje hapa afanye ingalau semina siku ngapi? Mara moja moja kila siku, yani kila jioni ya saa 10 aje hapa afundishe maneno ya Mungu na kutubariki. Unayo furaha? Anaitwa Mwinjilisti Michael. Haleluya. Huduma yake inaitwa Back to Sender. Manake warudishie mishale wote maadui zako. Na atakuja hapa atuongoze turudishe mishale kwa maadui zetu kwa jina la Yesu. Hayuko mbali sana, ofisi yake iko tu. Nimeshawatembelea mara mbili sasa na nimewahudumia na nimeona ni ofisi ya baraka. Haleluya. Kwa kama mtanikubali, tutaenda kupanga naye katika hii Pasaka, isipite Pasaka bila kutulia mbele za Mungu hata siku tatu ya kula mkate wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo tutakaa naye, tutaona tarehe, alafu nitawaletea hiyo tarehe, tuje tutulie mbele za Mungu siku hizo tatu, tupokee baraka za Mungu. Si ni nzuri jamani? Si ni baraka jamani? Wangapi wananikubali kwamba aje mwinjilisti Michael? Basi leo leo tutakaa naye kikao kwenye simu, alafu tupange tarehe, niwaletee, tuje tutulie, tubarikiwe, tuombewe, tuanze kuwapokea wageni sasa. Maana atakuwa mgeni wetu wa kwanza kuja kufundisha semina hapa. Haleluya. Na si ndio tumezaliwa kama Yerusalemu? Si ndio tunaanza kutembea kwa kupaa? Si ndio tunaanza kutimiza unstoppable speed? Haleluya. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Yaani ukiingia Yerusalemu hakuna mtu atakupunguzia mwendo mpaka uingie kwenye hatima yako iliyotukuka. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Kwa hiyo tutapanga naye, alafu tutawaletea tarehe, tutakuja kubarikiwa. Nimeona pia ana upako wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tunawaleta wagonjwa na tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo mguu kwa mguu kuhakikisha umebarikiwa, kuhakikisha umefunguliwa, kuhakikisha umefikia kwenye malengo yako yote ya maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Haleluya. Basi kwa kuwa leo nimechoka jamani, nikae kidogo mwanangu afundishe, si ndio? Angalau tumpe dakika chache kama dakika 40 alete neno moto moto mbele za Mungu. Lau nikisimama naachilia baraka juu yako. Unayo furaha? Haleluya. Basi hebu funika macho niombe ili kwamba si mwingine aje Zakayo Rafael Mole anene neno la uzima. Funika macho tu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtumishi wako Zakayo. Najua umeshapaka mafuta ndani yake, sasa umsaidie yale mafuta yatiririke kutoka ulimini mwake ili iwe baraka kwa kanisa lako. Shika viungo vyake, sauti yake, shika neno lake. Najua ya kwamba ndivyo ulivyowatuma mitume duniani, ya kwamba Roho wako anawasaidia kutimiza Injili. Baba, nimemweka mikononi mwako na kanisa lako. Wamekaa tayari kwa ajili ya kukusikiliza ili wapate kubarikiwa mbele za uso wako. Wasiwe kama wana wa Kora walioangamia jangwani, lakini wawe kama Caleb pamoja na Haruni, watu waliosimama wakaingiza watu Kanaani na wakaingia kwenye miji yao ya baraka. Watu hawa pia wabebe hiyo roho ya Joshua, roho ya Caleb mpaka watakapoingia Kanaani yao iliyobarikiwa. Nimewaweka mikononi mwako kwa Kristo Yesu Masihi, nimeomba. Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele wakati anakuja. Barikiwe na Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Pe Yesu makofi ya shangwe. Hayo makofi.
Makofi hayamtoshi Bwana. Shangilia kwa Yesu. Haleluya.
Amen. Amen.
Bado nina ile raha ya kusema shangilia, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Hakika Bwana praise, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kupata kibali siku ya leo kuwa hai na pia kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Ni neema ya Kristo wala si kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakuletea ujumbe ambao Yesu anahitaji uisikie. Haleluya. Uko tayari kuisikia?
Amen.
Wangapi wako tayari? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wawili ambao tayari wameshatoa ujumbe kwa ajili ya wapi? Kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wawili walishatoa ujumbe kwamba uiheshimu madhabahu. Haleluya.
Amen.
Unapoiheshimu madhabahu na kuitii, ina maana ni sehemu ya utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unapoiheshimu madhabahu, ina maana ni nafasi unayoijenga au ni nyumba unayoijenga katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo letu la leo tunajifunza namna ya kutii. Nini maana ya utii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya utii? Kwa nini tunatii? Utii, cha kwanza, utii ni sehemu ya ufalme, ya kurithi ufalme pamoja na Baba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa ingawa alikuwa mwana, lakini alijifunza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana kutii ni sehemu ya kurithi ufalme pamoja na Mungu. Ina maana asipotii ile sauti ya Mungu, au ina maana asipotii kile ambacho Mungu alimwambia, asingepewa nafasi ya kurithi ufalme pamoja na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Angesema hapana, mimi siwezi kutoa uhai wangu kwa ajili ya watu wengine. Angesema mimi siwezi kumwaga damu yangu, mimi siwezi kubeba msalaba kwa ajili ya mtu fulani. Angesema mimi siwezi kubeba gogo zito, maana ni zito. Mimi siko tayari kudharauliwa, mimi siko tayari kudhihakiwa kwa ajili ya watu wengine. Asingepata nafasi ya kurithi ufalme. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa utii, kwa sababu alikuwa na moyo wa kumtii Mungu, akasema yanipasa nibebe msalaba, yanipasa nitemewe mate, yanipasa nidhalilike, lakini ile utii niliyowekewa ndani yangu lazima niitimize. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kipengele cha pili kinasema utii ni sehemu kubwa ya kuimarisha maisha ya mwanadamu. Utii ni sehemu kubwa ya kuimarisha maisha ya mwanadamu. Naomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 22. Nitakwenda haraka haraka maana dakika zangu sio rafiki sana. Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 mstari ule wa 22. Kama msomaji amepata anaweza akanisomea.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Samueli wa kwanza 15:22.
Ndio.
Nayo inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipendi sadaka za kuteketezwa
Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa
na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia
Ndio. Kuliko mafuta ya beberu.
kuliko mafuta ya beberu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Samueli anasema, je, Bwana huzipenda sadaka ya kuteketezwa pamoja na dhabihu? Unaona? Akasema angalia, akasema sawa sawa na kutii sauti ya Bwana. Ina maana Mungu hawezi akaiheshimu tu sadaka kama moyo wako hauwezi ukamtii. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapobeba moyo wa utii mbele za Mungu, unapoinama mbele za Bwana, unapoanguka magotini pa Bwana, unapojishusha mbele za Mungu, unapoonyesha utii chini ya miguu ya Bwana, hata utakapoitoa sadaka yako, lazima Bwana ikubali, lazima Bwana itakubali, lazima Bwana aseme nayo, lazima Bwana akubariki, kwa sababu umebeba moyo wa utii.
Ndio. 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 Ndio.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Akasema kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutii ni bora, kusikia ni bora kuliko mafuta yoyote utakayowekewa juu yako. Lakini kama hauna utii, hata yale mafuta hayawezi kufanya kazi. Kama hauna utii ndani yako, kama huwezi kuitii ile sauti, hata mafuta yaliyoko juu yako hayafanyi kazi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kutii ni sehemu ya kuimarisha maisha ya mwanadamu. Kutii ni sehemu ya kumpa mwanadamu nafasi ya kurithi pamoja na Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia Yesu alipoambiwa ya kwamba wewe ndiye mwanangu niliyependezwa naye, ina maana wewe ndiye mwana uliyependezwa naye, lakini pia unahitajika ukawe sadaka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya.
Amen.
Ina maana kwa akili ya kibinadamu anasema, yaani mimi tena ambaye baba ananipenda anataka kunitoa sadaka, ina maana ananipenda kweli au? Haleluya.
Amen.
Lakini nakwambia ya kwamba sio hilo tu, lakini Bwana alikuwa anaangalia, Mungu alikuwa anaangalia moyo, moyo uliobeba utii, moyo uliobeba heshima, moyo uliobeba unyenyekevu, moyo uliobeba utayari. Hata Bwana akimpa agizo, hata Mungu akimpa agizo, anajua atalitimiza kwa sababu amebeba utii.
Amen.
Ndio.
Ibrahimu alipewa mwana mmoja tu na amekaa miaka mingi, akaja akapewa uzeeni. Lakini baada ya Mungu kumpa mwana, akamwambia nataka unitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ufanyaje? Unitolee sadaka. Muulize jirani yako, ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Je, ungetoa kweli?
Je, ungetoa kweli?
Amesemaje? Amenyamaza. Hana jibu. Haleluya. Bwana anaweza akakwambia toa kile ulicho, kile ambacho hakika ukilala unakiota, hakika ukitembea unakiwaza. Bwana anakuambia itoe kwa ajili ya madhabahu. Je, utaitoa? Au hiyo ni kufikiria kwanza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alinipa semina sana.
Baada ya kunipa ile semina, baada ya kumaliza semina akaniambia, sasa nikuulize swali. Ndio. Akaniambia, nikikwambia unipe hiyo simu yako kubwa, unaweza kunipa? Nikacheka kwanza. Nikacheka, mwisho wa siku nikamwambia, nitakupa. Akaniambia najua hautanipa. Nikamwambia nitakupa. Akaniambia sawa. Ikabidi nimpe. Bwana Yesu asifiwe. Nikampa. Sasa nisemeje? Inabidi tu nitii sauti. Maana alinijia kwa njia ya semina. Tena alianzia kwenye sadaka. Ananiambia hivi, toka ulianza kufanya kazi ya kupata mapato ya maisha yako, ile siku ya kwanza unapokea mshahara, uliwahi kutoa malimbuko yote kanisa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia hiyo nayo ni sehemu ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ndo umepata hamu, maana umepata mshahara, unaipeleka kanisani yote, pu, unabaki hapo. Wangapi wako tayari kwa ajili ya huo moyo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya huo moyo? Lakini sio sadaka inaangaliwa. Kinachoangaliwa ni moyo. Kinachoangaliwa kinaangalia ule utayari, kinaangaliwa ule utayari ulioko ndani ya moyo. Sasa nikimwambia fanya, anaweza kufanya kweli au atadanganya, au atasema hivi, au atasingizia ya kwamba sina chakula ndani, ya kwamba sina kitu kingine chochote, nategemea hichi tu. Bwana akamwambia Ibrahim, nataka unitolee huyo mwana wa kwanza ambaye nimekupa wewe. Leo nataka unitolee sadaka. Ibrahimu akasema, yanipasa kutii sauti ya Bwana, maana aliyenipa ni yeye, aliyenipa uzao ni yeye. Isingekuwa ni yeye, hata leo nisingekuwa na mwana. Haijalishi nimekuwa mzee, lakini Bwana amenibariki mwana. Nakwambia ya kwamba unapoitii sauti ya Bwana, Bwana anaposema na wewe, itii ile sauti, maana ina baraka juu yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu hakumwambia mkewe Sara kama Bwana amemwambia akamtolee sadaka ambaye ni mwana, naye ni Isaka. Hakumwambia, maana alijua nikimwambia anaweza akanikatalia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akasema kwamba ni mwana tu huyu mmoja ambaye Bwana ametupa ndio namtoa leo awe sadaka kweli. Lakini alijifunza kitu. Alisema mara nyingi Bwana huwa husema nami, mara nyingi Bwana huwa hujifunua, mara nyingi Bwana huwa hutenda makuu. Hata hivi leo yanipasa kumtii yeye, yanipasa nitii sauti yake, yanipasa nisikilize anasema nini, hata kama ni mwanao namrudishia yeye. Kumbe alikuwa anamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanyaje? Anamjaribu. Lakini baada ya kujaribiwa kwa Ibrahim, baada ya Bwana kumwona ya kwamba hakika amenisikia, hakika ameitii sauti yangu, acha nimbariki, acha nimpe uzao aliyobarikiwa, aitwe baba wa mataifa, aitwe baba wa urithi. Makabila yote yakatoka kwake, makabila yote yakapitia kwake, na jina lake akaitwa mbarikiwa. Mahali anapopita akaitwa mbarikiwa. Na kuambia ya kwamba unapoitii sauti ya Bwana, unaposema nimeisikia Bwana, nimekusikia Bwana, nimekuheshimu, na kuambia ya kwamba Bwana anamimina baraka kwako, anakupa jina jipya, anakupa sehemu ya urithi, anakupa sehemu ya kurithi ufalme pamoja na Baba. Haleluya.
Amen.
Kutii ni bora kuliko mafuta Kutii ni bora, kusikia sauti ni bora kuliko mafuta ya beberu. Haleluya.
Amen.
Baada ya Ibrahim kumtii Mungu, alipofika mahali ambapo Mungu alimwelekeza aitoe sadaka, wakati ameandaa kuni, ndio sasa anawasha moto ili amweke mwana amteketeze kama alivyoambiwa na Bwana. Wakati anainua kisu ili amchinje mwanao, Bwana akamwambia, Ibrahim mwanangu, acha. Akamwambia, hakika nimeona ya kwamba unanipenda. Haleluya. Kwa moyo wako ulio nao, acha Bwana akuone ya kwamba unampenda. Kwa moyo wako ulio nao, kwa moyo wa utii, acha Bwana akuone ya kwamba unampenda katika jina la Yesu Kristo. Twende kitabu cha Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 19. Utii ina nafasi kubwa sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Unapoitii sauti au unapoitii sauti ya kiongozi wa madhabahu, anachokuambia ina maana anakufanyishia nafasi kubwa ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanyishia nafasi kubwa ndani ya ufalme. Hata Mungu anapokupa utajiri, kama ule utajiri hauna utii, anaweza akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna utii ndani yake. Mungu anapokubariki, anapokupa kila unachokihitaji, inakupasa kutii kila wakati. Hata Mungu anapokuambia leo nakutuma sehemu kwa ajili ya watu wengine ukawabebe na kuwasaidia, usiseme moyoni mwako kwamba mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma Warumi 5 mstari wa 19. Nataka uelewe ninachokisema. Haleluya. Sitaki tu nipige sauti, nipige kelele, lakini hutanielewa ninachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Unayeandika, andika vizuri, ili baadaye nikirudi kwako kukuuliza swali usiniambie nimesahau, maana napanda mbegu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Twende, alipata nisome.
Warumi 5:19.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Haleluya.
Amen.
Anasema kama kwa mtu mmoja alitenda kosa, watu wengi waliingizwa katika hali ya utumwa. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyetii, kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapoitii, kadhalika kwa mtu anayeitii sauti ya Bwana, kama kwa mtu mmoja watu wengi waliangamia, kwa mtu mmoja naye ambaye alijifunza kutii alipewa nafasi ya kuwaingiza wengi katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata nafasi ya kuwaingiza watu wengi katika hali ya wenye haki. Watu wengi wakaokolewa.
Wengi wataponywa, watu wengi watabarikiwa. Lakini ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utii. Si kitu kingine, ni kwa sababu ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kingine cha tatu, utii ni sehemu ya utakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Huwa kuna vitu vitatu ambavyo huwa vinafuatana sana. Katika hivi vitu vitatu, cha kwanza ni unyenyekevu, cha pili ni utii, cha tatu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu hivi vitatu ukiwa navyo, hakika baraka zitamiminika kwako, kwa sababu ukiwa na moyo wa unyenyekevu, ghadhabu haitakuja kwako. Lakini pia ukiwa na moyo wa utii, na maana sauti yoyote ya Mungu unayoisikia unaitendea kazi. Lakini pia ukiwa na upendo ya kutokuwa na chuki yoyote, hata kama mtu amekukwaza kiasi gani, lakini ukasema mimi bado nitakupenda tu hata kama umenikwaza, lakini najua ya kwamba natengeneza maisha yangu, Bwana hataacha kukubariki. Haleluya. Hataacha kufanyaje? Kukubariki. Kwa sababu umebeba maeneo makuu matatu ambayo Bwana anazipenda sana, anazipenda mno. Sasa angalia hapa, anakuambia ya kwamba kwa mtu mmoja watu wengi walikosea sababu alitenda dhambi, lakini kwa mtu mmoja watu wengi waliokolewa, wakaingizwa katika hali ya wenye haki, wakapewa nafasi ya kurithi tena. Hata kama walikuwa wameangamia, hata kama walikuwa wamepotea, lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuja ambaye amebeba utii ndani yake, Yesu akasema, Mungu akasema, yanipasa watu hawa niwaridhishe tena mbingu, niwape nafasi katika mbingu, niwape nafasi ya kurithi. Haijalishi walipotea, haijalishi waliangamia, lakini hivi leo nimemwona mwana mmoja aliyenipenda zaidi, aliyenitii zaidi, nami nampa jina jipya, jina la ukuhani mkuu, ili hao wanaomfuata watarithi pamoja naye. Haleluya. Ingelikuwa Ibrahim hajasikiliza ile sauti, asingeitwa baba wa mataifa leo. Bwana Yesu asifiwe. Asingeitwa nani? Baba wa mataifa. Lakini kwa sababu alisikiliza ile sauti inayokuja kwake kusema naye, Bwana akamwambia, nitolee sadaka ya huyo mwana niliyekupa, nataka unitolee leo. Ibrahimu akasema, sitaipinga sauti yako Bwana, nitazungumza, nitafanya kama ulivyoniagiza, kama nilivyokusikia kwa masikio yangu, nitatekeleza kama ulivyosema. Nami naenda kukutolea sadaka ili nikuone kwa mara nyingine.
Ndio.
Unapoitii sauti ya Bwana inayotoka madhabahuni kwa ajili yako, na kuambia hakika ya kwamba baraka hazitakuacha. Unapoitii sauti ya Bwana, unapoitii amri inayotoka kwa Mungu, unapokuja madhabahuni na kumwambia Bwana, Bwana, nahitaji useme nami, Bwana atakalokuambia litekeleze.
Amen.
Nifanyaje?
Nitekeleze.
Nitekeleze. Chochote anachokuambia, kama ni kukuonya, tekeleza. Kama ni kukufundisha, tekeleza. Kama ni kukubariki, tekeleza. Hata kama akikwambia nitakubariki ndani ya miaka 20 ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia baraka zako zitakuja ndani ya miaka 20 ijayo. Usianze kusema kwamba huo unabii sio wa kwangu. Usianze kusema kwamba hii sauti sio ya Bwana. Usianze kusema labda tu ni sauti ya kipepo, haiwezekani mimi nikakaa miaka 20. Na kuambia ya kwamba unapokataa ile sauti umepokea laana. Umepokea nini? Laana. Lakini unapoisikia sauti inayokuja kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu au kwa njia ya unabii, ukiambia ya kwamba baraka zako ni kwa majira yajayo, sema hilo nalo nitalingoja tu, haijalishi ni miaka, lakini hivi leo natulia mbele za Bwana, nanyenyekea magotini, namlilia Bwana, namwambia Bwana sitaondoka, namwambia Bwana nakungoja, namwambia Bwana nakuheshimu tu, haijalishi, haijalishi, haijalishi ni miaka mingapi, lakini leo nimekutii.
Ndio.
Hakika nakwambia, hakika nakwambia, hata kukufanyia, hataacha kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Aliona utii ulionao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipuuzie unabii kwa sababu eti ni miaka 40 ijayo. Ibrahim na yeye aliahidiwa, lakini alivumilia. Alifanyaje?
Alivumilia.
Alivumilia. Baada ya kuvumilia ndio sasa akaona matokeo. Ndio akafanyaje? Akaona matokeo. Katika hali ya mtu mmoja, watu wengi walikuwa wameangamizwa kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya Bwana. Adamu alipewa amri, akaambiwa usile matunda ya mti huu wa mema na mabaya. Adamu akasema sawa, nimekutii. Hawa alipokuja akadanganya. Baada ya Hawa kudanganya, akaenda akachuma lile tunda, akaenda akamdanganya Adamu. Baada ya kumdanganya Adamu, Adamu akajikuta amekula lile tunda. Bwana Yesu asifiwe. Tayari alishapoteza ule utii ambao Mungu alimpa. Haleluya. Lakini kwa sababu ya nini? Ya tunda. Mungu alikuwa anamwangalia Adamu kama nimekupa amri, uitii hii amri niliyokupa ya kwamba usile matunda ya mti huu wa mema na mabaya. Adamu akasema ni kweli sitakula. Unaweza ukaambiwa ya kwamba usifanye kitu fulani, ukasema hakika kweli sitafanya, lakini baada ya kumpa mchungaji mgongo ukasema kwani ananiona, acha nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukaambiwa usiseme uongo, sema ukweli. Ukasema haya mchungaji, nitasema ukweli wote. Baada ya kutoka kumwona tu mchungaji ameenda, akasema nikisema ukweli sitafika pale ninapotaka kufika. Haleluya. Punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Aya, mchungaji akakwambia usipite kwenye huu mlango, maana pale mbele kuna mwiba. Lakini unaona kule mbona kama kuna majani pameng'aa, kwa nini nisipite tu hapa ili nifike haraka? Aha, umeipotezea sauti. Kwa ina maana ule utii wa kutokuitii inakusababisha wewe ufanyaje?
Ukose baraka zako na kuingia kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba umeisikia sauti ya Bwana, ndio kwamba Mungu atakubariki kwa majira. Maana asilimia kubwa Mungu husema na watu kwa njia mbalimbali. Sasa yawezekana Mungu alikwambia nitakupa kile unachotaka, lakini hajakuambia siku. Hajakuambia nini? Hajakuambia siku. Sasa wewe unang'ang'ania kwenda kuitafuta kwa akili zako zote, na Mungu alijua unahitaji na amesha kuonyesha kwamba anakupa. Sasa unatumia akili zako wewe kwenda kufukua. Ni kama mtu anayepita kwenye ukuta anajaribu kupiga ukuta kwa kichwa ili afanyaje? Apite ng'ambo ya pili. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Mungu anasema ya kwamba kwa sababu huyu mtu hana utii, acha ninyamaze. Hey, acha ninyamaze kwanza, nimuone atafika wapi. Baada ya Adam, kuna lile tunda aliloambiwa usile, akaingia katika hali ya utumwa, akaambiwa utakula ndio, lakini utakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia sitaacha kukubariki, lakini baraka zako mpaka uzipate ni kwa jasho. Lakini nini Mungu anachotufundisha katika maisha haya? Kwamba ni kujifunza kutii ili kupokea baraka zako kwa wakati alioamuru yeye. Ni kujifunza kutii na kuheshimu sauti inayokuja kwako kutoka kwa Mungu ili uweze kufanikisha malengo yako uliyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 19. Nini anachotuambia Bwana? Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 19.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Akakwambia ya kwamba kama ukikataa utaangamizwa kwa upanga. Utaangamizwa kwa nini?
Kwa upanga.
Kwa upanga. Na kufundisha habari ya kutii. Kutii ina faida sana ndani ya maisha yako unapoitii sauti ya Bwana. Usiangalie ni nini kilichoko mbele. Usiangalie ni hali gani unayoipitia. Usiangalie mbele yako unaona nini. Usiangalie nyuma yako kuna nini. Usiangalie pembeni yako kuna nini. Usiangalie kulia kuna nini. Usiangalie kushoto kuna nini. Nakwambia ya kwamba unapoitii sauti ya Bwana, unapomsikiliza Bwana, Bwana anaachilia baraka. Bwana anamimina kicheko. Haijalishi ulikuwa na huzuni, haijalishi ulisononeka, haijalishi leo haujapata, haijalishi leo uko chini. Nakwambia ya kwamba unapoitii sauti ya Bwana, kesho utakuwa juu.
Ndio.
Kesho utakuwa juu na sio chini tena.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tumalizie. Twende kitabu cha Waebrania mlango ule wa 5 mstari wa 8. Mstari wa 8 hadi wa 10. Tunajifunza habari ya kutii. Kutii ina sehemu kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Hata unapopita mahali ukaambiwa usipite hapo, maana pale mbele kuna shimo refu utadumbukia. Unapoikwepa ile shimo, na maana tayari Imevuka viwango vingine. Haleluya.
Amen.
Lakini ukasema hii njia Bwana naipitaga kila siku Bwana. Hapa mimi napitaga kila siku. Acha hilo shimo nilione mwenyewe. Na kweli utaliona. Utafanyaje? Utaliona. Yaani haukuitii ile sauti iliyokuambia ya kwamba mbele kuna shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akakwambia usiku ya kwamba mwanangu, utakapoamka asubuhi, nataka tu ukae mbele za Mungu leo siku nzima, usiingie kazini. Nasema acha niende. Hiyo itakuwa ni sauti ya kipepo. Ukienda ukirudi jioni unasema kumbe ningebaki ningepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huwa anasema na watu kwa njia mbalimbali, na Mungu huwa anamjaribu mtu kwa njia ya kitofauti ambayo mtu kujifunza au kuielewa sio rahisi rahisi, sababu akili za mwanadamu ni za hapa tu chap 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 chap. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe na akili ya kutafakari.
Uwe na akili ya kutafakari.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia uwe na akili au uwe na ufahamu wa kufikiria mbali kabla ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokutana na jambo usifanye tu kwa haraka haraka. Fikiria kwanza, ni sauti ya Bwana imesema, ili nisije nikaenda kinyume na sauti ya nani? Ya Mungu. Unajua kinachomsababisha mtu kuishi ni ile sauti ya Mungu kusema naye. Na ndio maana watu wengi wanaikosa hiyo sauti ya Mungu. Watu wengi wanaambiwa habari za wokovu, wanasema tulizisikia tu toka miaka ya nyuma. Haya, ulisikia miaka ya nyuma, kesho haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au unasema nilisisikia tu, hata nilipozaliwa nilikuwa nasikia tu wazazi wangu wanasema habari za wokovu, habari za wokovu. Kesho yake ukavunjika mguu pa. Unasema aha, kweli ningemsikiliza yule mtu nisingefanyaje? Singevunjika mguu. Ashupazae shingo fanyaje? Kuvunjika ghafla. Kwa hiyo maana unapoisikia sauti, unapoitii ile sauti, unaposema ya kwamba Bwana, nimekusikia ndio, nami nitakaa chini yako kukusubiri mpaka utakapoamuru mwenyewe. Hakika Bwana atasema, huyu ndiye mwanangu niliyependezwa naye, sitaacha kumbariki. Haleluya.
Amen.
Naomba unisomee.
Waebrania 5 mstari wa 8, 9 mpaka 10.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyoyapata.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote waliomtii.
Kwa watu wote.
Waliomtii.
Unaona? Na maana ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii. Na baada ya kutii, ule utii ukamsababisha kupitia yale mateso pasipo kuona ya kwamba anaumia. Haleluya.
Amen.
Akateswa, akasulubishwa, akapigwa, akatemewa mate, akadhalilishwa, akadhihakiwa, lakini hakuona ni sababu. Alichokiangalia, aliangalia kuna sababu ya kutii, kuna sababu ya kuitii sauti ya Bwana. Najua kuna nafasi mbele yangu, najua haya ni mapito tu, najua haya ni ya leo tu, lakini kesho, kesho, kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu ina baraka, kesho yangu, kesho yangu ina neema, kesho yangu ina heshima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote
Yaani akasema kwamba akawa sababu ya wokovu kwa wale wote waliomtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kumbe unaweza ukawa sababu ya wengine kufanyaje? Kuokoka.
Ndio.
Kwa sababu ya utii ulionao. Unaona? Unaweza ukawa sababu ya wengine kuponywa au kufunguliwa kwa sababu ya utii ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana Mungu amekupa huduma. Sasa ili uilelee ile huduma lazima uwe na utii. Lazima uwe na nini?
Na utii.
Na utii. Nafasi ya utii ikiwa ndani yako utafika mbali. Lakini kama hauna utii, ukasema haiwezekani, mimi ni mkubwa Bwana. Mimi ni mkubwa Bwana. Hey, nataka nitambulike. No. Kama Yesu hajakutambulisha, unachokifanya si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akikutambulisha, nakwambia Yesu akikutambulisha, kila mtu atakujua kwamba Yesu yu ndani yako. Yesu akikutambulisha, kila mahali utakapopita mapepo yatakutia. Kila mahali utakapopita heshima itakuwepo. Nakwambia ya kwamba Yesu akikutambulisha, ukipita makao makuu watasema huyu ni wa Bwana, hakika huyu ni wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu walipomtii Yesu kile alichokuwa anawafundisha, akawaambia, alishajua kwamba hapa wamebeba utii ndani yao. Akawaambia enendeni. Akawatuma wangapi wangapi? Wawili wawili. Baada ya kurudi, wakarudi kwa shangwe. Wakarudi kwa nini?
Kwa shangwe.
Kwa shangwe. Wakamwambia Bwana, oh Bwana, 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 hata pepo leo wametutii, hata ufalme wa giza leo umetutia. Nakwambia ukibeba utii ndani yako, ufalme wa giza lazima uiname mbele yako. Ukibeba utii ndani yako, nakwambia ya kwamba hakuna pepo litakalosema neno lolote mbele yako. Nakwambia ukibeba utii, ukipita pale mlango unafunguka wenyewe. Haleluya. Mlango unafanyaje? Unafunguka wenyewe. Nasikia raha ndani yangu. Nasikia raha ndani yangu. Ya kwamba Bwana anasema kutii ni bora, kutii ni bora, kutii ni bora, kutii ni bora kuliko sauti yoyote, kuliko mafuta yoyote. Nakwambia ya kwamba ukiwa na sauti ya kutii, ukiwa na moyo wa kutii, baraka utaziona kwa macho. Haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalizie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema tumechoka kusikia? Au wangapi wanasema tunatamani iendelee? Haleluya. Wangapi wanasema tunatamani iendelee? Ila kuna wengine bado. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe ninachokuambia. Haleluya. Ufanyaje? Uelewe ninachokuambia. Kama ninachokuambia ni kama ninakupa mkate na kumegea mkate wa kukufaidi kwa ajili ya kesho yako. Haleluya. Nafanyaje? Nakupa mkate na kumegea mkate wa kukufaidi kwa ajili ya kesho yako. Unapoitii sauti ya Mungu, unaitengeneza kesho yako iwe ya baraka. Haleluya. Sio ya laana, iwe ya baraka.
Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Haleluya. Roho wa Bwana yuko hapa. Amponye mtu mmoja, anataka mfungue mtu mmoja, anataka mbadilishe, abadilishe maisha ya mtu mmoja.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema Yesu, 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 niko kwako, niko kwako, hivi leo, hivi leo nimekukimbilia, hivi leo nimejifunza kutii kwako, kutii kwako, kuitii sauti yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. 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 Niko kwako. Niko kwako. Hivi leo. Hivi leo. Nimekukimbilia. Hivi leo. Nimejifunza kutii kwako. Kutii kwako. Kuitii sauti yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nipe moyo wa kutii, nipe moyo wa kutii, nipe moyo wa utii, nipe moyo wa utii, kwa jina la Yesu.
Nipe moyo wa kutii. Nipe moyo wa kutii. Nipe moyo wa utii. Nipe moyo wa utii. Kwa jina la Yesu.
Kutii sauti yako, kutii sauti yako, kwa jina la Yesu.
Kutii sauti yako. Kutii sauti yako. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nipe moyo wa utii.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Naomba moyo utii. Naomba moyo kutii. Naomba moyo kujifunza.
Rapapa, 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 rika rapapa.
Naomba moyo kuelekezwa. Naomba moyo Usinipite Yesu.
Inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono yako, fumba macho yako kwa Bwana.
Usinipite Yesu. Unapowahudumia wengine, na mimi nihudumie Yesu. Unapoombea utii, na mimi niite Jehova.
Wow! Angalia Bwana anavyoshuka, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana anavyoshuka, angalia Bwana anavyoshuka, angalia Bwana anavyoshuka.
Nipo leo hapa Baba, nimekubali kupokea, nimekubali kujifunza, nimekubali kuelekezwa, nimekubali kujifunza.
Rapapa saya, rapapa koria, robo saya.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu.
Usiangalie ugonjwa ulio nao, usiangalie udhaifu ulio nao.
Usijione nifundishe niite Jehova, nifundishe kutii Jehova.
Rapapa saya, rapapa, rapapa, ripapa, rapapa, rapapa koria, rapapa, rapapa koria, rikalabase, rikalapa koria, kabalala, rikalala, riamalekele, riamalasaba, riamalaba, rapapa, roboselebosia, rabalekeribosa, rabalasrobosia, rabalalalalasa, rapapapapapa, rapapapapa, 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 ikalabababa,
Jehova niwezeshe, naomba nikupe Ukujue mimi niongezeke Jehova, nikujue mimi niongezeke Jehova. Kristo Yesu, Jehova, niko tayari kukuhudumia Yesu, niko tayari kukuhudumia uongezeke Jehova, niko tayari kukuongoza Jehova. Usinipite Jehova, usinipite Jehova, unapogawa utii na mimi usinipite Jehova, unapotuelekeza kutii Jehova, na mimi usinipite Jehova, usinipite Jehova, usinipite. Ndiyo Jehova, sisi sio kitu Jehova, tupo tayari kupungua Jehova, wewe uongezeke Jehova, wewe uongezeke Jehova.
ikalabababa,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu.
Haleluya. Sasa funika macho yako, anza kusikia Mungu anataka kuambie nini. Kila mmoja wetu hapa ndani ni kiungo katika mwili wa Yesu, na kila mtu ni mwili uliokamilika kwa ndani, kama vile masikio yako, miguu yako, kichwa chako kamili kabisa, kama vile viungo vyako vilivyo kamili, ndivyo roho yako ilivyo kamili ndani yako. Uko ulivyo kwa sababu ya hiyo roho yako. Ingekuwa imetoka wakati ukiwa mdogo, mwili usingekuwa. Sasa sauti, Mungu anataka azungumze na wewe. Umfanyie nini? Umtumikie nini? Ufanye nini kwenye nyumba ya Mungu? Kama baba anakuambia nenda ukashuhudie watu waokoke, utii. Kama anakuambia njoo ufanye usafi kanisani, utii. Kama anakuambia beba chakula, nenda kapike kwa mchungaji, au nenda kafanye kazi kwa mchungaji, msaidie, utii. Kama anakuambia nenda kwa mjane au yatima yeyote ukamsaidie, utii. Kama anakuambia nenda kanisani omba, utii. Kama anakuambia toka kawaombee wagonjwa, aidha walioko hospitalini au kijijini, popote walipo, utii. Mungu anakuambia ufanye nini? Mtoto mkorofi ndio mtoto apigwaye. Usisubiri fimbo ya Mungu, mtu wa Mungu. Usisubiri fimbo upigwe. Mungu anataka ufanye nini? Amekwambia mara ngapi? Amekutuma mara ngapi? Amekuita mara ngapi? Amekuagiza mara ngapi? Siku hii ya leo tena sauti yake inakuja kwako. Anataka utii. Uinuke ukamtumikie. Inuka ukafanye kile anakuambia kwa sauti ya ndani ya upole. Mungu huwa halazimishi. Mungu anakuambia tu kwa sauti ya upole, anangoja ufanye. Na kutii Kwako ndio baraka yako, kufanya kwako ndio faida yako, ndio kuinuliwa kwako, ndio kupakwa tena mafuta. Sikiliza hiyo sauti. Vyombo navyo vipungue sauti kidogo, vyombo viendelee kupungua sauti kabisa, ili Roho wa Mungu aendelee kusema na mioyo ya watu wa Mungu, aendelee kuongea na hawa watu, aendelee kusema na sisi. Anayesema sikiliza. Na kama amekwambia mara nyingi na hujafanya, mwambie sasa, Baba, nimetii, nisamehe. Nainuka kwenda kufanya unachotaka nifanye. Nainuka kwenda kukutumikia, nainuka kwenda kuomba, nainuka kwenda kutoa, nainuka kwenda kutekeleza. Kama ulikuwepo katikati ya ukisema nao kila mmoja kwa maagizo yake, maana umetuita mmoja mmoja. Na pia wale uliowatuma wawili wawili walipotii, miujiza ilitendeka. Watu hawa Mungu, maagizo uliowapa mioyoni mwao, miujiza itendeke, mambo makubwa yatendeke. Wainue, watie nguvu, waimarishe, ili wakakutumikia sawa sawa na maagizo yako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Kanisa lote tusimame, alafu wale wageni wetu ambao wamekuja kututembelea tumeandaa baraka kwa ajili yao. Tusimame kanisa lote, alafu nawaomba wale wageni waje hapa mbele. Zakayo shika mic, Yohana shika mic. Kanisa tuinue mikono mbele za Mungu, tuwabariki watu wa Mungu. Ibrahim alipowaona tu wageni wanapita karibu na kwake, aliwaita na akawakaribisha. Wale kumbe walikuwa malaika kwake. Wageni wetu ni malaika kwetu. Lakini alichofanya Ibrahim, aliwachinjia, alitengeneza mkate. Na sisi kama Yerusalemu, baraka tulio nayo ni zaidi ya dume lililochinjwa. Kile ulichotafuta maisha yako yote, ambacho adui alikuzuilia maisha yote, lakini leo kwa kusimama kwenye madhabahu unapokea katika jina la Yesu. Tuseme maneno haya wote pamoja na kanisa. Tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, tumesimama madhabahuni kwako katika ulimwengu wa roho, tumesimama mbele ya Roho Mtakatifu, tumesimama mbele ya Yesu aliye madhabahu ya Mungu, tumesimama mbele ya Roho wa Mungu aliye baba yetu, aliye kiongozi, aliye mwalimu, aliye mchungaji na mwangalizi wa roho zetu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Naomba utusikie, tuoshe, tutakase kwa damu ya mwana kondoo, tubadilishe kabisa, tuwe weupe kama vile theluji, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba nioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unisafishe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Nioshe nitakase kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo nimeokoka. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Kuanzia leo namtumikia Yesu maisha yangu yote. Nami nimesimama kupokea baraka zangu, kupokea neema yangu, kupokea kibali changu, na nyota yangu itaanza kung'aa, itamulika njia mahali penye riziki yangu, mahali penye baraka yangu, mahali penye faida yangu, mahali penye mafanikio yangu, mahali penye ushindi wangu, mahali penye afya yangu, kwa jina la Yesu. Na kila adui aliyenitafuta maisha yangu yote leo nampiga kwa jina la Yesu. Ninamuondoa kwenye maisha yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Alichoshikilia kwenye maisha yangu lazima aachie.
Ili wainuke, wafungue miradi mipya, waingie kwenye kazi mpya mpya, waingie kwenye mafanikio mapya, waingie kwenye kipato kipya, wapokee faida mpya mpya, wateja wapya wapya, katika jina la Yesu. Kanisa liinuke, liingie kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Wainuke kielimu, wainuke kwa ujuzi, wainuke kibiashara, wainuke kwa kazi, wote wafanikiwe kwa jina la Yesu. Inua viungo, inua ndani yao Mungu shauku ya ajabu, shauku ya utumishi, shauku ya maombi, shauku ya ushuhuda na kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Baba, nimewabariki watoto wako na ibada hii nimeweka mikononi mwako. Neema yako ikawe juu ya watu wako. Niachilia baraka kwa wote na mafanikio ya ajabu yakatembee katikati yao. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba. Watu wote tuseme amen.